Bana, hebu usinisumbue. Kwanza nikifanya na wewe huniridhishi.
Unasemaje?
Huniridhishi.
Muda, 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 nimepoteza muda kwa ajili yako. Zile ahadi tulizopanga, mimi na wewe, sasa zipo wapi? Muda, muda nimepoteza. Unakumbuka ile ahadi yako, ulisema tutaupanda mlima upendo pamoja. Mimi na wewe, sasa mbona umesahau yote tumepoteza? Muda, muda, muda.
Ninapokuwa karibu yako huwa najihisi mwenye furaha muda wote. Sijutii kuwa karibu yako.
Na unizidi mimi. Mimi ni mara mbili yako kwa furaha unaopata wewe.
Kweli?
Kweli. Vipi, umeenjoy siku ya leo?
Sana.
Kweli?
Muda, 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 nimepoteza muda kwa ajili yako. Zile ahadi tulizopanga, mimi na wewe. Muda, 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 nimepoteza muda kwa ajili yako. Zile ahadi.
Nafikiri umeshafika. Mimi nikuache sasa.
Ina maana unaishia nje? Tuingie ndani bana, usinifanyie hivi.
Asingekuwepo ningeingia, ila kwa kuwa yupo siwezi ingia, si unajua tena.
Jamani.
Nikwambie kitu.
Niambie.
Nimeenjoy sana leo.
Hata mimi nimeenjoy pia. Okay, bye.
Okay, bye. Ufike salama eh? Nakupenda.
Wow, dadi. Sasa hizi.
Salama. Samani. Ulikuwa na nani hapo nje?
Nilikuwa na rafiki yangu Baruti. Kwani humjui?
Ndo akulete mpaka nyumbani?
Alinitoa lunch, kwa hiyo asingeweza kuniacha nirudi peke yangu. Si unajua navyonipenda Baruti.
Samahani kama nitakuudhi. Nahitaji kuzungumza na wewe. Samahani kama nitakachokizungumza kitakuumiza. Kiukweli wewe urafiki wako wewe na Baruti unaniumiza na sitamani uendelee.
Unajua unanichekesha sana. Yaani ni uvunje urafiki wangu na Baruti. Ikiwa unajua kabisa urafiki wetu umeanza toka tuko primary mpaka sekondari.
Na wazazi wetu wanalitambua hili. Kiukweli siwezi kuvunja urafiki wangu mimi na Baruti.
Kama ni urafiki, kwa nini usitafute mwanamke mwenzio na kutengeneza huo urafiki?
Siwezi kuwa na urafiki na mwanamke kwa sababu wanawake ni wambea.
Unajua hakuna mwanaume anaweza kukubali ujinga kama ule. Eti mwanamke wake awe na urafiki na mwanaume mwingine. Sawa, basi hiyo nafasi unaompatia Baruti, kwa nini usinipatie mimi mmeo?
Nimeshakwambia siwezi kuvunja urafiki wangu mimi na Baruti. Kwanza nimechoka, nahitaji kupumzika.
Lakini tambua mimi ni mmeo.
Muda, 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 nimepoteza muda kwa ajili yako. Zile ahadi tulizopanga.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Nini bana kusumbuana usiku wote huu?
Mwenzio na hamu.
Kama una hamu kakoge maji ya baridi bafuni, hamu yako itaisha.
Muda, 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 muda.
Lakini mwenzio na upwiru mke wangu. Nisaidie, siko poa.
Bana hii, hebu usinisumbue. Kwanza nikifanya na wewe huniridhishi.
Je, ulikuwa unajiuliza ukiwa mkoani Mwanza ni sehemu gani ambayo utapata huduma za malazi, chakula na vinywaji? Jibu ni moja tu, ni Ribbon Star Hotel. Tunapatikana wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza. Lakini kabla sijaendelea, twende ndani ukaone. Yes, natumai umefurahi. Tumeona yaliyomo ndani. Sasa je, unasubiri nini? Pia bila kusahau tuna kumbi za sherehe, tuna kumbi za mikutano zenye uwezo wa kubeba watu 50 mpaka 500. Bila kusahau kumbi zote zina free wifi pamoja na vyumba vyetu. Unasubiri nini sasa? Tuko mkoa wa Mwanza, wilaya ya Misungwi, mkabara na benki ya CRDB. Namba zetu ni hizi hapa chini. Tunapatikana masaa 24. Tunapokea wageni wote kutoka mikoa mbalimbali, kutoka nchi mbalimbali. Wote tunawakaribisha. Karibuni sana. Karibuni muenjoy.
Usinisumbue. Kwanza nikifanya na wewe huniridhishi.
Unasemaje?
Huniridhishi.
Lakini hebu nipe leo basi, na imani leo utafurahi.
Nimeshakwambia huniridhishi. Kama unaona nakusumbua, naweza nikaondoka nikaenda kulala sebuleni.
Muda, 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 muda.
Basi mke wangu,
Nimepoteza muda kwa ajili yako.
lala tu.
Zile ahadi tulizopanga, mimi na wewe. Muda, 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 muda. Nimepoteza muda kwa ajili yako. Zile ahadi tulizopanga.
Bwana shemeji, kumbe upo.
Nipo karibu.
Asante, sikujua kama nitakukuta. Na vipi? Tunu yupo?
Yupo ndani.
We Tunu? Tunu?
Abe,
Fanya haraka bana. Mbona unajiandaa muda mrefu?
nakuja.
Shemeji, unajua wanawake hao waga wanapoteza muda mwingi sana kwenye kujiandaa. Hasa huyu Tunu. Huwa anapoteza muda mwingi sana. Nakumbuka kuna safari moja tushamwacha kwa sababu ya huu uvaaji wake. Pia shemeji, nilisikia umepumzishwa kazini, vipi umesharudishwa?
Bado.
Tafuta kazi shemeji. Unajua mwanamke mzuri kama Tunu anahitaji matunzo, kuvaa vizuri, kupendeza, out. Bila hivyo wanaume wenzio watakutunzia. Ah, sasa ni mavazi gani ya umevaa? Eh? Kila siku nakwambia mimi sipendi mavazi kama haya. Nenda kabadilisha, usinifanyie hivyo, utaniuzu unajua.
Haya, subiri hapo.
Ah, shemeji. Hivi unajua Tunu ni mwanamke mmoja mzuri sana. Sasa kuna mavazi yake fulani akiyavaaga, wewe anamchora kale kaumbo kazuri ambako Mungu amembarikia. Na kila sehemu ambayo ukitembea naye, watu macho lazima watoke. Wow. Sasa hiki ndio nilichokuwa nakisema sasa. Eh? Kwa mavazi haya unaweza ukatoka na mimi. Hebu geuka nyuma, turn around, turn around. Wow. Mambo si ndo haya? Hivi tunatoka. Sasa bwana shemeji, sisi tukuache.
Baby, bye.
Muda, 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 muda. Nimepoteza muda kwa ajili yako. Zile ahadi tulizopanga.
Shangazi, kiukweli napitia wakati mgumu sana kwenye ndoa yangu, na hii yote kwa sababu ya ukaribu wa mke wangu na Baruti. Kiukweli unaninyima amani, nakosa furaha kwenye ndoa yangu. Kwa hiyo nilikuwa na kuomba shangazi uweze kuzungumza na Tunu.
Lakini Tunu na Baruti ni marafiki wa muda mrefu sana toka utoto, walikuwa wakicheza pamoja. Mimi naona hapo hapana shida.
Shida ipo shangazi, shida ipo. Yaani nafikia hatua mimi nakosa nafasi kabisa kama mwanaume, lakini nafasi ambayo ilipaswa nipewe mimi anapatiwa Baruti. Sasa ni kitendo ambacho kinaniumiza sana. Nilikuwa naomba tu walau uzungumze naye.
Basi nimeshazungumza naye.
Nitashukuru sana shangazi. Basi mimi wacha niende.
Haya.
Sawa.
Muda, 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 muda.
Tunu, nimekuita kwa sababu mume amekuja akilalamika kuhusu wewe ukaribu wako na Baruti.
Shangazi, Unajua hata wewe unanishangaza ukimwongelea Baruti. Kipi usichokijua kuhusu mimi na Baruti?
Ni sawa, nafahamu Baruti ni kijana safi, tena akaelewa na marehemu kaka yangu toka mkiwa wadogo, lakini mmeo hataki ukaribu wenu na Baruti.
Shangazi, huyo naye ana gubu lake tu.
Tunu, kumbuka hapo unaongea na shangazi yako. Hayo mambo unayonifanyia inaonyesha hadi mmeo unamfanyia.
Kwanza msinichoshe.
Unachokitafuta utakipata.
Muda, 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 nimepoteza muda kwa ajili yako. Zile ahadi tulizopanga mimi na wewe, sasa zipo wapi? Muda, muda nimepoteza. Unakumbuka ile ahadi yako?
Hivi ni nini kilichokutuma wewe kwenda kumwambia shangazi yangu ujinga wako?
Kwa hiyo ujinga wangu ni mimi kwenda kwa shangazi yako kwenda kumweleza kitu ambacho sikitaki, sio?
Hivi unahisi yeye hautambui rafiki yangu mimi na Baruti?
Unahisi ni mwanaume gani anaweza kumruhusu mkewe kuwa na urafiki na mwanaume mwingine? Hiyo umesikia wapi?
Hebu acha ujinga wewe. Usiruhusu hisia zako za ajabu zikuongoze. Wewe utabaki kuwa mume wangu na Baruti atabaki kuwa rafiki yangu tu.
Chunga mdomo wako. Tambua hapo unaongea na nani. Hapo unaongea na mume wako halali, tena wa ndoa. Sio unaropoka tu. Bakteria mkubwa wewe. Ujinga huo siutaki. Siutaki ujinga huo. Siwezi nikakubali jambo hilo liendelee. Na kwa nini hutaki kunisikia? Shida iko wapi? Ala. Alafu unakuja unaongea maneno vya kijinga kijinga tu. Hata kama nakupenda, sio kunifanyia hivi.
Muda, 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 nimepoteza muda kwa ajili yako. Zile ahadi tulizopanga